Sana, asante sana. Nimefurahi sana leo kuongea na East Africa. Niko very very excited. Nina furaha sana sana sana. Kwa mara yangu ya kwanza, lakini nina furaha sana. Nivae, nipendeze, nisaidie familia. Kuna kakaangu yuko chuo, kuna wakati akawa naomba hata nimwazime pesa ya kujikimu akiwa chuoni, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Namshukuru Mungu sana, mimi ni mtoto wa tatu nyumbani kwetu, tuko watatu na mimi ndio wa mwisho. Baba yetu alipofariki, alifariki tukiwa bado wadogo sana. Kwa hiyo tulilelewa kwenye mazingira magumu sana. Nakumbuka hata upande wa kipindi ambacho baba yetu anafariki, upande wa baba walichukua vitu vingi sana ambavyo mama yangu na baba yangu walivitafuta. Kwa hiyo mama yetu alitolewa kwenye mazingira magumu sana mpaka sisi wenyewe kukua. Nakumbuka kipindi ambacho nimefika form 4, sikutaka kuendelea na shule kwa sababu niliona mazingira ambayo mama yetu alilea nayo. Kama mnavyoelewa mazingira ya mjane yanavyokuwa. Kwa hiyo ilimpelekea mpaka yeye mama kuuza vitu vingine ambavyo alikuwa navyo vya thamani kwa ajili tu ya kaka yetu aende shule, na mimi ndio nilipoamua kwenda kutafuta kitu ambacho kitanisaidia. Niliweza kuajiriwa sehemu nyingi sana, na wakala wa Tigo Pesa ilikuwa ni kazi yangu ya nne. Yes, na kumbuka siku ambayo sitakaa nisahau ni siku ambayo nilikuwa niko kazini, kuna mtu alikuja kutoa pesa, nikawa nimemwambia toa, kumbe aliforward muamala. Kama mnavyoelewa kazi za Tigo Pesa waga ni ngumu kidogo. Alipoforward muamala sikujua kwa muda huo, alikuja mtu mwingine akaniambia nataka kutoa, nikamwambia toa. Nataka kutuma, nikamtumia kutuma, nikaambiwa salio unalotuma halitoshi. Kwa hiyo hapo nilipowaza nikaona Mungu wangu, kumbe nimeshatapeliwa bila mimi mwenyewe kujua. Kwa sababu kama ilikuwa mshahara wangu ni 150,000. Kama ni pesa ni 20,000 ya shoti ndani ya mwezi husika lazima nikate. Kama ni 150,000 nitapata nauli na nitapata chakula pale ili niondoke niende nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira magumu sana kwangu. Nakumbuka hiyo siku ya 800,000 ni siku ambayo alikuja bosi wangu, nikamweleza, hakutaka kunielewa. Alichoniambia ni kwamba aidha hiyo pesa imetoka kimazingira ya kawaida au imetapeliwa, ninachotaka ni pesa yangu. Sikuwa na pesa ya kumpa kwa wakati huo kwa sababu mimi mwenyewe ile pesa imeshatapeliwa tayari, imeshachukuliwa na mtu. Alinipa option mbili tu, aidha anikate mshahara au nikakope sehemu nyingine pesa nimletee. Haikuwa kitu rahisi, nilimwambia nikate mshahara, alinikata ndani ya miezi 5. Nakumbuka siku ya mwezi wangu wa 5 ndio kipindi ambacho mamangu, mimi nifanya biashara, yuko hapo Karume, ndio kipindi ambacho alikuwa anataka kuemea vitu vyake vya jumla alete dukani, ndio siku yake moto wake ulipita. Alilia sana, kama mnavyoelewa biashara za kule nje zilivyokuwa na changamoto, na mamangu mwenyewe alikuwa ni muhanga wa hiyo changamoto. Niliona akinigeukia kunitazama akaniambia naomba niwazime walau 500,000 nikaamshe biashara yangu. Nilimwambia mama sina hela, na hakutaka kunielewa kabisa, kwa sababu aliona natoka na kuingia ndani. Aliona nikitoka asubuhi nikienda kazini na akiamini kwamba ninapata pesa. Niliweza kumwambia mama kwa situation ambayo nilikuwa naipitia, hakutaka kunielewa na hakutaka kuniamini. Nilijisikia vibaya sana kwa maneno aliyoniambia. Hapo ndipo nilianza kuwaza nifanye kitu gani, kwa sababu niliona kama niko duniani kusindikiza watu wengine. Nilianza kuwatafuta kitu cha kufanya. Kama mnavyoelewa watu wako nje ni negative. Nikawaza labda niende pale feri nikafungue mgahawa wa chakula niuze na mimi chakula pale. Wakawa wananiambia wale watu wanatumia dawa, utalogwa ukiwa bado mtoto mdogo. Nikaacha. Nikaanza kuwaza labda niuze nyanya, niende dukani, niende nikafungue genge, nianze kuuza nyanya. Nikipata faida ya 3,000, 5,000 nikijua ni ya kwangu. Nikaambiwa nyanya zikioza, hasara yote imeishia wapi? Imeishia pale. Kwa hiyo achana na hivyo vitu kabisa. Sikuweza kuendelea, nilibaki kama Nikiendelea tu kuwaza kwamba nifanye kitu gani, ndo nikawa katika pita pita zangu Instagram nikakutana na hii fursa kupitia malaika wangu Yasinta Francis. Aliweza kunielezea hii biashara na nilichokielewa kikubwa ni pesa, kwa sababu nilikuja katika mazingira magumu, nikiwa nimepauka, sieleweki, yani ulikuwa ukiniona utajua msichana wa kazi wa wapi, nikiwa kwenye yale mazingira. Kwa hiyo alinieleza hii biashara, nilikuwa sina mtaji kabisa, lakini akili ambayo nilikuwa nayo ni kwamba ninaenda kufanikiwa kupitia hii biashara. Nilitoka hapo nilienda kukopa mtaji, na kumbuka nilipokopa mtaji siku ile ile niliweza kumwambia kiongozi wangu kwamba nimepata mtaji, na aliniambia nije kwa ajili ya kuijaza fomu na kuanza biashara. Nakumbuka nilianza biashara, namshukuru Mungu sana toka nimeanza hii biashara. Kwanza kabisa nimekutana na watu wenye mtazamo chanya. Kama mnavyoelewa kule nje ni ngumu sana kukutana na hao watu wa design hiyo. Mara nyingi tu nakutana na watu wanakukatisha tamaa, wanakwambia hauwezi na vitu vingine. Lakini kupitia hii biashara nimeweza kukutana na watu wenye mtazamo chanya. Lakini pia nimeweza kupona mimi mwenyewe kiafya. Mimi ni binti ambaye nimezaliwa kabla ya miezi 9. Kwa hiyo nimezaliwa na miezi 7, ni njiti. Nilikuwa na changamoto nyingi sana haswa za sickle cell. Nilikuwa na changamoto za kutokuishi sehemu yenye baridi kwa sababu nilikuwa siwezi kabisa kusustain kwenye hayo mazingira. Kupitia hizi product leo nina afya njema. Sijawahi kwenda hospitali kabisa kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa naishiwa sana damu. Nilikuwa na changamoto ya kuishiwa na damu, kuishiwa na nguvu. Mama yangu mwenyewe akaniita mimi ni afya mgogoro, yani spare mkononi. Yaani alikuwa anajua kabisa hata nikisafiri hana amani. Lakini kupitia hizi product mimi mwenyewe nimeweza kujisaidia na nimeweza kusaidia familia yangu. Mpaka mama yangu mimi kuna wakati anashangaa ni kitu gani kimetokea kwenye maisha yangu, kwa sababu ilikuwa sio kitu cha kawaida kabisa. Lakini nimeweza kusaidia watu wenye changamoto kama yangu na nimeweza kugusa maisha ya watu wengine wenye changamoto kama yangu, na kuna watu ambao hawawezi kubeba mimba, kuna watu ambao hawawezi kutungisha mimba, hasa wanaume, changamoto za sukari na kansa, nimeweza kuwasaidia kupitia hizi products. Imagine from four failure leo ninaitwa daktari. Ni kitu kikubwa sana kwangu kama binti wa miaka 24 sasa. Lakini kitu ambacho namshukuru Mungu, nimeweza kusaidia watu wengine kuanza biashara na nimeweza kuwasaidia na kuwasimamia, na wao wamejenga biashara, wametengeneza kipato chao wao wenyewe. Ni kitu kikubwa sana kwangu. Sikuwa na ujanja au sikuwa na ujuzi wa kuambia wale watu pangeni mstari niwape hizi pesa. Kuna watu wanatengeneza zaidi ya 1,300,000 mpaka 1,700,000 kila mwezi kama bonus check. Ni kitu kikubwa sana kwangu. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi namshukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho kinifanya nianze hii biashara ni pesa. Nilikuja kwenye hii biashara kwa sababu nilikuwa natafuta pesa. Namshukuru Mungu sana nimeweza kutengeneza pesa. Yaani kama swala faida za mauzo, bonus check ni kitu kikubwa sana kwangu. Najiulizaga mimi kama binti, ningeweza kwenda ofisi gani au kwenda sehemu gani nikaajiriwe nianze kulipwa 2,500,000 kila mwezi. Haikuwa kitu rahisi, lakini kupitia Neolife nimeweza kutengeneza hizo pesa. Lakini pia nimeweza kusafiri ndani na nje ya Tanzania. Kenya nimeenda zaidi ya mara mbili, nilikuwa Mombasa na nilienda sehemu nyingine panaitwa Naivasha. Kutoka Nairobi unaelekea Naivasha. Kwa Tanzania ni kama Arusha. Lakini kitu kingine ni kusafiri kuelekea Dubai. Nilikuwa na ndoto kubwa sana ya kusafiri kuelekea Dubai, lakini nilikuwa sijawahi kujua na nilikuwa sijawahi kuwaza nitaenda kufanya nini, nitamiliki passport ili iweje. Lakini kupitia hii fursa nimeweza kwenda Dubai, nikiwa nimelipiwa kila kitu ndani ya wiki nzima. Lakini kitu kingine ambacho kimenifanya nijenge hii biashara very serious, kama nilivyoweza kueleza hapo nyuma, kipindi ambacho baba yetu anafariki, upande wa baba walichukua vitu vingi sana ambavyo mamangu na babangu walivitafuta. Mamangu alijisikia vibaya. Imagine ni mtu ambaye mmeishi naye akiwa hana kitu na mmeweza kutengeneza maisha na mmeweza kumiliki vitu vingi, alafu mmoja anaondoka, upande wa mmoja unang'ang'ania mali. Kwa hiyo nilimuona akijisikia vibaya, nilimuona akilia sana, nilimuona akitetemeka, yani akiona kama dunia imefanyaje, imemwacha. Katika udogo wangu niliwahi kumtamkia mama yangu kwamba nitaenda kujengea nyumba ambayo utaenda kuishi na nyumba ambayo unaipenda. Na kitu ambacho kinifanya nijenge hii biashara very serious ilikuwa ni hicho kitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ni kitu ambacho kiko njiani, nimekifanyia kazi na muda sio mfupi kinaenda kutimia. Lakini kitu kikubwa ambacho bado kinanifanya nijenge hii biashara very serious, ni kumiliki mimi mwenyewe vitu vyangu. Mimi ni mpenzi wa nyumba sana sana sana. Nilikuwa nikiona hata gorofa barabarani lazima nigeuke nilitazame lile gorofa na niangalie limefanywaje, ni kitu gani ambacho kimedesign pale pale ile nyumba imekamilika. Kwa hiyo ninapenda sana kwenda kumiliki nyumba yangu mimi mwenyewe. Nimetamani kwenda kuishi maisha ya tofauti. Nitamani kwenda kumiliki vitu vyangu mimi mwenyewe kama binti, kwa sababu ninawazaga vitu ambavyo kipindi ambacho mama yangu na mama yangu waliishi pamoja. Imagine kama kuna kitu ambacho mama yangu kwa kimeandikwa kwa jina lake, ina maana angeweza na yeye mwenyewe kumiliki. Ina maana hata upande wa baba wasingepiga kelele, lakini vile vitu vingi vilikuwa vimeandikwa majina ya baba, na ndio maana upande wa baba yetu aliweza kuwa na nguvu na kumiliki vile vitu. Kwa hiyo niliwaza kama binti kwamba natakiwa nimiliki vitu vyangu, natakiwa nitafute kitu changu, na ndio maana niliweza kuanza kufight nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kupitia hii biashara, ninaamini vinaenda kutimia kwa sababu nimeweza kuanza kutimiza baadhi ya vitu ambavyo nilitamani kweli kwenda kuvifanya. Ndio napenda kuongea na mgavi ambaye unanitazama siku ya leo. Mimi kitu ambacho kimenifanya nijenge hii biashara very serious, kwanza kabisa ni kitu ambacho nilikuwa natamani kwenda kubadilisha mimi mwenyewe maisha yangu. Lakini pia kitu kingine nilielezwa namna ya kujenga biashara, nikaelezwa majukumu yangu kama mfanyabiashara. Niliweza kuchukua hicho kitu very serious. Majukumu ya mgavi yalienda kunisaidia sana mimi kwenda kujenga biashara na kumiliki biashara yangu haraka, kwa sababu nilitaka kuelewa kitu ambacho kitaenda kunisaidia mimi ku move on kwa haraka. Lakini kitu ambacho kiliweza kunisaidia sana ni kumiliki biashara. Wagavi wengi sana tunakuwa tuko hapo, sometime kiongozi anaweza kukuelekeza hivi, akuelekeza hivi, wewe ukaenda vingine, kwa sababu kiongozi wako anakuambia, kwa sababu anajua biashara yako na anajua nini unakitaka. Niliweza kuambiwa kuweza kupambania incentive kwa sababu incentive zimeweza kukuza biashara za watu wengi, na mimi niliamua kwenda kupambania incentive kwa sababu niliamini kabisa kama nitaenda kupambania incentive biashara yangu itakuwa, ina maana maisha yangu yanaweza kubadilika ndani ya muda mfupi. Niliweza kupambania incentive yoyote iliyoko mbele yangu. Nilienda kufanya kazi bila kumsubiri upline. Nilichokuwa nakifanya ni kukaa na chini na upline, akanielekeza kitu cha kufanya na mimi nikaenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kunisaidia sana. Wagavi wengi tunapenda kuuzia vitu kama hivyo, tunaona ni vitu vidogo sana. Yaani unaona kama vile incentive sio sehemu yako au incentive ni za watu wengine waliopangiwa, lakini kuhakikishie tu wewe mwenyewe ukienda kuamua kupambania incentive yoyote iliyoko mbele yako, unaenda kujenga biashara kubwa sana. Mimi niliamua kupambania incentive ya 3 in 30. Niwaambieni tu ndugu zangu, ni incentive ambayo nimeanza nayo mwaka vizuri. Toka nimeanza hii biashara nimeweza kuipambania, lakini hata 2024 nimeweza kuanza kuipambania. Yaani leo nilikuwa nimeenda pale warehouse, nimechukua bidhaa, nimekaa chini na zile bidhaa nikaanza kujiuliza, hizi bidhaa zote ni za kwangu. Yaani nilikuwa mpaka natetemeka, nasema kwa hiyo kumbe nikiendelea kusaidia watu wengi zaidi naweza nikajaza au nikatengeneza stock yangu hapo nyumbani kwetu ikiwa kama warehouse kwa kupambania tu hizo 3. Kwa hiyo niwaambieni tu wagavi ambao mko hapa, ukienda kupambania incentive itaenda kujenga biashara kubwa sana na itaenda kusaidia sana kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Tumeelewana eh? Yes, ni kitu kikubwa sana kama mgavi ukienda kujikita na hicho kitu kinaenda kufanya kazi. Always nimeweza kujenga biashara yangu kupitia Instagram. Social media ina platform ya watu wengi sana. Ina watu ambao inaweza kukutanisha na watu ambao wako serious na wako tayari. Namshukuru Mungu sana, niliweza kutumia social media vizuri na imeweza kunitengenezea team, imeweza kunipa watu kufanya nao kazi. Kuna watu tunaona kama kuinvest kwenye biashara zetu hasa kutumia social media, kwa sababu kutumia social media lazima uinvest pesa. Lakini kuna watu tunaona kama sio kazi yetu. Nikwambie tu, ukienda kujikita na swala la social media, unaenda kujenga biashara kubwa sana kama mgavi. Yaani ukienda kulifanyia hilo kazi, ukienda kulifanyia hilo swala serious, unaenda kujengea biashara kubwa sana. Lakini pia kitu ambacho kimenifanya mimi mwenyewe nijenge biashara kubwa ni kuweza kuongea na timu yangu, kuweza kuwashauri timu yangu, kufanya kazi na timu yangu, kuwashauri namna ya kupambania incentive. Yaani tuko wagavi wengi sana tunapenda, tunafurahia kupambania incentive sisi wenyewe. Mtu umepewa incentive labda na zako, Unapambania wewe peke yako, unaenda na unafurahia ukiwa wewe peke yako. Nikwambie tu, hiyo sio biashara. Nenda kajenge biashara na timu yako. Nenda kafanye kazi na timu yako. Kapambanie incentive na timu yako. Ukienda wewe peke yako ni biashara ya upline wako. Ukienda wewe na timu yako, ile ndio biashara yako. Tumeelewana eh? Yes, hiyo ndio biashara, na unaweza ukaenda kujenga biashara kubwa sana, kwa sababu unapoenda wewe peke yako up, downline unamwacha nyuma, yeye anajisikia vibaya in short, lakini pia zile raha ambazo unazipata wewe kule, hata yeye akienda kuzipata itamfanya awe huru na aamini kwamba hii biashara ni kubwa, aamini kwenye uwezo wake na kuenda kupambania hizo incentive zilizoko mbele yake. Kwa hiyo hakikisha kama mgavi ambaye uko hapa unanisikiliza leo, unafanya kazi na timu yako, unapambania incentive na timu yako, unaenda pamoja na timu yako, usiende peke yako tu. Unapoenda peke yako, hiyo ni biashara ya upline. Nenda wewe pamoja na timu yako. Lakini kitu kingine ambacho naweza kuongea na mgeni ambao uko hapa siku ya leo, nenda kaamue kufanya hii biashara. Hii biashara ni kubwa. Hii biashara imeweza kubadilisha maisha yangu mimi mwenyewe kama Elizabeth Kulwa. Nilikuja kwenye hii biashara nikiwa sina kitu chochote. Nilikuja kwenye hii biashara siku ya kwanza upline wangu ananiona, hata watu ambao walikuwepo warehouse kwa siku ya kwanza, kwa sababu nilifikia kufundishwa hii biashara, walianza kujiuliza huyu mtu kweli anaweza kujenga biashara. Walianza kuona kama haiwezekani, kwa sababu nilikuwa nimechoka, nilikuwa ni mtu ambaye sieleweki kabisa kwenye uso wa watu, hata kwenye mazingira ya kawaida. Ulikuwa ukiniona unaweza kusema ni mdada wa kazi wa mahali gani, kwa sababu nilikuja nikiwa mosimo zenyewe zimetoboka, sketi ndio anika na vitenge vitatu nimejifunika kama toka Mwanza leo. Lakini niliweza kukaa chini nikaelezwa hii biashara na ukubwa wake. Kitu ambacho kilitoka nacho hapo, biashara inavyofanya kazi, ni biashara ilivyokuwa na pesa. Yaani kama mgani uko hapo unanisikiliza kwa makini, nenda kaanze hii biashara. Inawezekana umealikwa na mtu kwenda kusikiliza hii meeting leo, lakini ukienda kuamua leo kama alivyoweza kuelezea hapo dada alipotoka kuelezea namna gani tunajenga biashara, ukienda kuamua hata wewe kwenda kuifanyia kazi, inawezekana kabisa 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 maisha yako kubadilika. Tumeelewana eh? Yes, usitoke hapa ukaenda kukaa kimya. Nenda kakae chini na mtu aliyekualika hapa, umwambie akuelekeze namna gani unajaza form, namna gani unaenda kuanza na kumiliki biashara yako. Hii biashara ni kubwa, mimi nimeiona kwa macho yangu, kwa sababu nikiwa kama binti mdogo sana nimeweza kujenga hii biashara ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu tu niliweza kuzingatia vitu ambavyo nilielekezwa na vitu ambavyo upline wangu alikuwa akiniambia nilifanye, ndio vitu ambavyo vimeweza kunifikisha hapa. Kwa hiyo ukienda kumsikiliza mtu ambaye amekualika kwenye hii Zoom meeting leo, unaweza kwenda kujenga biashara kubwa sana. Ninapenda kuwashukuru viongozi wangu wote, Yasinta Francis pamoja na Husna Mpupete, ni watu ambao wameweza kusimama na mimi kwenye hatua kwa hatua, wameweza kufanya kazi na mimi bila kujali mazingira na historia niliyotokea. Niwaambieni tu, ukienda kumsikiliza kiongozi wako na anachokuelekeza, unaenda kufika mbali mbali sana. Asanteni sana sana. Nimeweza kuelezea historia yangu kiufupi sana, na niwatakie usiku mwema.